Tuzungumzie tu content ya BBI, lakini sio kupinga. Ripoti ikikuja tuangalie mahali ya kurekebisha, lakini tunajua kwa BBI kutakuwa na real power sharing. Kama ni kucreate position ya prime minister, kuwe na deputies, hiyo ni sawa. Let us share power in this country na kuwe na inclusivity.
Na vile navyoangalia uongozi wa hawa vijana tuko nao, Uhuru haendi pahali popote. Mtengeneze katiba apate nafasi. Watu wakaona mimi kama kichwa yangu ni mbaya, lakini ukisoma kwa gazeti ya leo, mimi sikuwa Sagana. Anasema yeye ajali akipata nafasi ya kuwa prime minister ni sawa, na sisi tulitaka hivyo ili tukimaliza uchaguzi tuwe na amani. Hata wakicreate slots sita, watu yote kila mtu apate nusu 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 katika katiba mpya itakuwa ni sawa. Lakini pia BBI ambayo najua itapita, mimi najua niliona mbele, na mimi nawahakikishia nyinyi, saa 4 asubuhi BBI itakuwa imeshakuwa confirmed baada ya Wakenya kuisoma na kurekebisha zile area ambazo watahitaji zirekebishwe.
Kwamba dalili ya mvua ni mawingu. Nimesikia siasa za Uhuru, nimesikia siasa za Raila, na nimesikiza siasa za Kalonzo, nimesikiza Kalonzo na watu wake. Ikiwa hii siasa itaendelea hivi na sisi tusipoona kwamba dalili hii inaweza kututenga, tutatengwa na Wakenya wengine wataungana. Kwa hivyo mimi nataka kurai viongozi wote wa Rift Valley kwamba Kenya ni kubwa kuliko nyinyi kama jamii.